Kweli maandalizi yetu yanakwenda vizuri kabisa, yanakwenda vizuri kama tulivyokwishaahidi toka mwanzo wa msimu kwamba nia yetu sisi ni kutetea vikombe vyetu vyote vitatu na tayari kimoja hichi hapa ambacho tunategemea kwenda kukitangaza katika game yetu inayokuja. Nafikiri sio mechi rahisi, siku zote mechi ya dabi ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana, ni mechi ambayo inakuwa sio rahisi, na sisi kiukweli kwa kujua ugumu wake tumefanya maandalizi mazuri sana kuhakikisha lazima tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Hautakuwa rahisi, lakini lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Asante mwalimu, na sasa tukaribishe maswali kutoka kwenu wanahabari. Mwalimu msaidizi Selemani Matola atajibu maswali matano kutoka kwenu. Karibuni. Tunaomba walio tayari kuuliza maswali basi wasogee eneo hili la karibu ili na sisi tuweze kuwasikia.
Of course mechi ya Simba na Yanga ni mechi ambayo haikosi pressure, ni mechi ambayo inakutanisha watani wawili. Kwa hiyo lazima inakuwa na pressure pande zote mbili. Kwa sisi tulishazoea pressure hii, nafikiri tutaituliza, tuhakikishe tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Katika game ya kesho tutakosa wachezaji wawili tu ambao ni Ibrahim Ajibu ambaye anasumbuliwa na malaria na Jonas Mkude ambaye nafikiri kila mtu anajua matatizo yake, lakini otherwise wachezaji wote wako kambini na wote wako vizuri kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Sawa, nafasi ya swali moja imeshaondoka, sasa tukaribishe swali la pili. Swali la tafadhali, kama una swali tunaomba usogee hapa karibu ili unapoomba nafasi basi uwe hapa. Hakuna mtu ataonyesha mkono hapa akose nafasi. Kila mtu atapata. Yes, Juma.
Kiufundi tumekuwa tukibadilika karibuni kutokana na timu ambayo tunacheza nayo, na sio mechi iliyopita tu, ukiangalia kuna games zingine za nyuma tumekuwa tukibadilika kutokana na aina ya timu tunacheza nayo. Kwa hiyo nafikiri kiufundi tunaweza kutegemea mabadiliko tena katika game ya kesho kutokana na timu ambayo tunakwenda kucheza nayo.
Swali la tatu.
Kitu kizuri nafikiri tu, kama walivyosema kweli tumetoka kucheza mechi ngumu sana, mechi na Azam, na tumeweza kupata matokeo, lakini tumekuwa tuna nafasi kidogo ya kuweza kurecover na kuweza kupata mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa hiyo nafikiri ukubwa wa timu utaiona kucheza mechi kubwa mbili mfululizo na kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tuko vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali la nne. Nadhani mwalimu amemaliza eh? Asante sana mwalimu Matola.
Asante sana.
Na sasa hapo hapo sasa tuendelee na nahodha. Captain Mohamed Hussein.
Naam.
Naona mwalimu amemaliza kila kitu kuhusu maandalizi.
Kabisa.
Labda wewe tumegee siri ya kambi. Tumegee siri ya kambi hapo kwamba nini kinaendelea huko kambini kuelekea maandalizi ya mchezo huu sasa.
Kwanza kwa upande wetu sisi kama wachezaji maandalizi yameendelea vizuri. Nafikiri viongozi wetu pamoja na walimu wetu kwa 100% wameshamaliza majukumu yao. Kwa hiyo majukumu yamebaki kwetu sisi kama wachezaji kuhakikisha kwamba tunafanya lile ambalo wametuagiza. Swali lako ni gumu afu jepesi pia. Siku zote unapokuja swala la timu, kila timu inakuwa na utamaduni wake. Kwa hiyo si utamaduni wetu kwamba tukipata nafasi ya kuanza upande ambao sisi tunaupendelea zaidi, nafikiri tunakuwa na mchezo mzuri zaidi, kwa sababu hata naamini sio sisi tu wachezaji, hata mashabiki wetu pia wanapendelea hilo jambo. Kwa hiyo mara nyingi inapokuja swala la kuchagua, tutapopata ile nafasi ambayo ya kuanza ile sehemu ambayo sisi tunaipenda, kwetu sisi tunaona mchezo utakuwa ni mzuri zaidi kwa upande wetu. Lakini haijalishi kwamba tukikosa hiyo nafasi hatuwezi kucheza vizuri, hatuwezi kupata matokeo, haijalishi hiyo.
Sawa jamani, mkutano wa kiufundi na tu concentrate kwenye maswali ya kiufundi eh. Aya, swali la tatu.
Bwana Tshabalala, katika michezo ya ligi mnakutana na Yanga hasa hii misimu ya karibuni.
Kufikisha hapa salama salamini. Pili, pia natoa apologize kwa coach Nabi ilikuwa afike hapa, lakini kulingana na majukumu ya kikazi inabidi aniamini mimi kama kocha wake msaidizi kufanya interview hii. Nafikiri tumejiandaa vizuri sana kwa hii mechi. Hakuna mtu asijua dabi ya Yanga na Simba, watu wote wanaijua dabi jinsi ilivyo. Hata wachezaji bila kuhamasisha wenyewe wanajua jinsi gani hiyo mechi vile huwa. So tumejiandaa vizuri kwa hiyo mechi ili kupata ushindi.
Mwalimu anasema amejiandaa vizuri ili kupata ushindi. Tunakaribisha maswali kutoka kwa wanahabari. Maswali matano kwa mwalimu.
Nafikiri labda unaona side moja, lakini Yanga ni bora sana kwa sasa kama unaangalia jinsi ilivyo. Yaani tuko vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana. So dabi hii tunakutana na Simba, yoyote ana uwezo mkubwa sana wa kushinda, lakini sisi tumejiandaa vizuri zaidi ili tuweze kupata good results. Nafikiri kuwa na magoli mengi ama kuwa na magoli machache I gauge kumaanisha kama mastriker hawezi kufunga. Nafikiri umuhimu pale ni mtu anapata chance na kufunga. Nafikiri mastriker wetu umeona mechi tatu mbili zilizopita tumeshinda kwa big margin. So ni kwamba tumejiandaa vizuri kwa hiyo session na kila department ili tuweze kupata ushindi siku ya kesho. Na Sapong kidogo matatizo, wawili wana malaria, mmoja alipata injury. Hizi story mnazozisikia sio za kweli, sababu ni watu ambao tuko nao. So tunakwambia ni kwamba baada ya hao ambao nimewataja, wengine wote wako camp na wako kwa mazoezi kwa tayari kwa mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na sasa tumkaribishe Shaibu Abdalla maarufu kama Ninja. Sawa, karibu sana Shaibu, na tuambie tu baada ya kumalizika kwa michezo iliyopita ya ligi kuu ya Vodacom, Watanzania wanaelekeza macho kwenye mchezo huu wa kesho ambao kama ikitokea Simba Sports Club ikapata ushindi, basi nyie wachezaji kabla mjatoka kwenye eneo la kuchezea pale, basi mtashuhudia wachezaji wa Simba wakishangilia ubingwa. Nadhani nyie kama wachezaji hamtaki jambo hili litokee. Mkiwa kambini sasa, mnajadili jambo gani? Mnajiandaaje kuhakikisha kweli jambo hilo halitokei?
Kwanza jambo la mwanzo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia tuko salama mpaka hivi sasa hivi pamoja na wachezaji wenzangu. Hilo swali lako kifupi
Ni kati ya beki ambaye takwimu zako, kati ya beki ambaye takwimu zako ni za hatari sana. Unakwenda kucheza mchezo mkubwa, kuna staili ya uchezaji unaibadilisha au ni
Waandaa tofauti kama wachezaji, na mashabiki pia. Nyie kwa upande wa Yanga kambini huko kuna kitu gani kinaendelea kumotivate nyie wenyewe, lakini pia na mashabiki ambao wanategemea kesho ushindi kwa Yanga?
kwamba ueleze tena sijasikia.
Rudia tena.
Maanisha hamasa yenu nyie kwa wachezaji kambini, ambayo itahamasisha mashabiki wa Yanga siku ya kesho.
Kifupi ni mechi kubwa. Yaani kifupi sisi hamasa yani inazidi tofauti na mechi nyingine. Kifupi sisi tumejiandaa vizuri na tunapeana hamasa kwa sababu hamna mtu aliyekuwa hajui muhimu wa mchezo wa kesho. Kifupi kila mchezaji yani yupo tayari na akipata nafasi basi ataifanyia kazi.